Leo tunamkumbuka Rais Nyerere wetu, miaka 21 leo tunakumbuka. Tanzania yapendeza kila kona naongea. Hapo vipi? Sasa nimepewa nitoe ujumbe. Ujumbe huu unaohusu kumbukumbu ya miaka 21 ya kutokuwepo kwa baba wa taifa. Lakini kabla sijatoa hotuba yangu, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya ambaye ndiye nimemwalika aje atoe hotuba hii, na kwa sababu leo tunampokea Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu ambaye ataenda katika wilaya ya Chunya, ndio maana hayuko mahali hapa. Katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani kwa watu wote. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza amani, tunazungumza amani inaanzia kwenye familia ya mtu mmoja. Tunakuja amani katika mtaa, tunakuja amani katika kata, katika wilaya, katika mkoa, hatimaye taifa zima. Kwa hiyo amani tulionayo tunajivunia, na ndio maana asubuhi ya leo tulipoamka, kila mmoja ametoka nyumbani kwake akiwa na furaha na amani tele. Kwa nini usimpigie Mungu kwa amani tulionayo? Ukitaka kujua amani ni pamoja na kuwa na afya kama hii iliyotufanya tukimbie.
Tutambue kwamba amani aliyoijenga ndiyo chanzo cha mambo yote tunayoshuhudia yanatufanya tunaweza kukaa kwa pamoja na kwa umoja na kwa upendo. Isingelikuwa amani na upendo, leo tusingeweza kukimbia mchaka mchaka kwa pamoja, tusingeweza kukaa hapa kwa pamoja, na tusingeweza kukaa na kuikumbuka siku aliyofariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999. Amani ndiyo iliyotufanya tumekusanyika hapa. Amani ndiyo iliyotufanya tumekaa hapa kwa upendo mkubwa na tumependeza kiasi hiki. Na ukiangalia maneno hayo ya kupendeza kiasi hiki na kukaa kwa upendo yameandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza. Ukisoma pale utakuta ndio maneno ya msingi yaliyoko hapo. Lakini twende mbali na tuzingatie kwamba amani ndio inayotufanya tuweze kuishi kwa matumaini. Amani ndio inayotufanya tuweze kuishi kwa kuaminiana. Amani ndio inayotujengea msingi mkubwa wa upendo.
Baba wa Taifa akiwa ndo rais wa taifa hili. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Baba wa Taifa alikuwa anapenda michezo, lakini si wengine wakati anaongoza, pengine tulikuwa wadogo sana, pengine tulikuwa hatujazaliwa mpaka anastaafu, inawezekana. Lakini tunaona hata picha, mimi nimewahi kuona picha ya Baba wa Taifa akicheza pool table. Wangapi wamewahi kuiona? Nitawaonyesha baadaye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayependa sana michezo. Sasa sisi kama wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa maelekezo yako tulisema siku ya leo tutaenda kuitumia kwa ajili ya kukutana na wanamichezo wenzetu. Mbeya hii kuna watu wanasema imelala kimichezo. Mimi nawaonya kuanzia leo wasitumie hiyo statement, Mbeya tunaweza.